Karibuni sana. Leo hii nina habari ambayo sio nzuri. Ni mwanafunzi wa kimataifa ambaye ni mwanafunzi tokea Rwanda ameshitakiwa kwa kukata kiuno au wanaosema twerking katika jengo moja au maeneo fulani nchini Russia. Hayo maeneo ni memorial au kumbukumbu ya wapiganaji wa vita ya pili ya dunia. Kwa nini hii habari ni muhimu sana kuizungumzia mimi? Ni kwa sababu tumekuwa tunawaambia watu kujua sheria za nchi wanazokwenda kusoma, kutembea tu au kwenda kuishi. Unapotoka katika nchi yako, lazima ujue sheria za nchi unayokwenda kuishi. Kuna msemo mmoja unasema kwamba ukienda kwa Warumi fanya kama Warumi wanavyofanya. Whether it's right, whether it's wrong, follow their regulations. Do like the Romans when you are in Rome. Karibuni sana, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo nikuwakaribisha katika EBM Swahili Channel. Kama hujawahi kukutana na channel yangu, hakikisha kwamba unakwenda kusubscribe na unajifunza zaidi. Nimekuwa najikita katika kuhakikisha kwamba watu wanapokwenda kutembea, kuishi, kusoma katika nchi mbalimbali, kuhakikisha kwamba wanafanikiwa. Huu ni mfano mmojawapo wa hii kesi ambayo huyu mtu bila kujua kama amefanya kosa alikwenda kufanya twerking. Twerking maana yake ni kukata viuno. Ndaonesha mfano wa picha yake alichokifanya. Alikuwa amevaa hivi katika picha hii hapa, alafu akawa anakata hivyo kiuno katika maeneo fulani. Bahati mbaya maeneo hayo ni eneo la kumbukumbu la vita pili ya dunia. Baada ya kufanya hii twerking, akachukua hii video akaipost Instagram juzi, siku 3 zilizopita. Hii ni video ya pili alipokuwa anaomba msamaha. Huyu dada anaitwa Rebecca au maarufu kama Tionge Ziba. Sasa ukienda ukiandika jina lake Tionge Ziba, sasa hivi ni maarufu kwa hizi information. Ukisearch information zake ni kwamba ni arrested, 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 arrested katika mazingira namna hiyo hapo. Hii ni video ambayo ilipostiwa baada ya kuomba msamaha. Zambian student named Tionge Rebecca Ziba has initial an apology for incidents ambayo imetokea, aliposti video katika hiyo hapo. Hiyo video ilitokea, incidents imetokea 3 days ago. 3 days ago tunazungumzia hapo, ilikuwa ni Alhamisi, Ijumaa. Tunazungumzia hapo ilikuwa ni April, kwenye April 2021. Bila kujua alichokosa alilofanya huyu dada, kosa aliloshtakiwa nalo linaloitwa inaitwa Nazism, rehabilitating Nazism, hilo kosa. Sasa nadhani watu wengine hamwezi kujua hili kosa ni kubwa kiasi gani. Ni sawasawa kosa alilofanya huyu dada kwa Kitanzania ni sawasawa kufanya mtu kwenda kwenye kaburi la kiongozi mkubwa kama vile Mheshimiwa Magufuli au Mheshimiwa Nyerere, alafu anze kukata kiuno, umevaa nguo za hivi, ndio kosa linavyohesabika katika nchi ya Russia. Kwa hiyo sitaki kusikia kwamba bwana Russia ni wa koloni, sijui ni wa communist. No, kuna sheria za nchi na nchi na utamaduni wa nchi na nchi. Sasa ngoja niwasomeni hiyo sheria ya rehabilitating Nazism. Hii sheria ilianzishwa mwaka 2009 ikaenda kwa baadaye 2014 ikawa edited whatever. Lakini sasa Jumatatu tarehe 4 mwezi April hiyo sheria imekuwa amended na rais wa Russia ameisaini hiyo sheria mpya, ameifanyia hiyo amendment. Sasa ukienda kwenye Google search ukasearch law against rehabilitation of Nazism, hiyo sheria ilikuwa mwaka 2014 huko, lakini April 5 wamefanya amendment, wame increase the fine imposed. Kipindi cha nyuma fine ilikuwa ni dola 8,400 zamani, sasa hivi imeongezwa imekuwa ni hizi zile za Russia milioni 3 ambazo ni dola 38,000. Kwa hiyo za Kitanzania unazungumzia ni milioni 80. Sasa ngoja tuisome sheria inasemaje. Kwa ukija kuangalia, Russian president passes the law. Hiyo ni April 6. Sheria ilipitishwa nani tarehe 4, tarehe 4 5 ikapitishwa, tarehe 6 ikasainiwa na Russia na rais wa nani, Rais Vladimir Putin amesaini into law hiyo tarehe. Baada ya kusaini into law, haijapita wiki 3, huyu dada mtu wa nani akafanya hilo kosa.
Sasa ngoja tuisome hiyo sheria inavyosema. Sasa tuanzie kwanza zamani hiyo sheria, tuanzie kwanza hiyo sheria kwanza kwa haraka haraka uweze kuisoma. Hiyo sheria hii ni April 5 ambayo sheria imepitishwa. Kumbuka President of Russia. Hii ni website kama ya White House au ikulu ya Tanzania au ikulu ya Kenya. Document inasema kama hivi: the law on tougher criminal punishment for rehabilitating Nazism. Hiyo ni kwa mujibu wa hiyo article number 3541. Inasema hivi, naisoma hiyo sheria. In accordance, ngoja ni hii wapo. In accordance with the federal law, the following acts are recognized as crimes and are punishable for the rehabilitation of Nazism under Article 3541 of Criminal Code. Maana yake unazungumza kwamba makosa yenyewe ni yapi? Publicly disseminating knowing false information, yani kupeleka unasema zile yani fake news about veterans, watu waliopigana vita of the Great Patriotic War, or disparaging their honor and dignity, kudharau, kutoheshimu yale waliyofanya katika vita, and insulting the memory of defenders of the fatherland. Ukifanya makosa hayo, all these crimes ambazo nimetaja hapo, adhabu yake ni carries the maximum punisher of incarceration up to 5 years. Zamani ilikuwa ni miaka 3, sasa hivi ni 5 years. 5 years sio kitu cha katika jeshi jela la Russia. Anasema kwamba the federal law also increased the imposed punishment. Hiyo hapo faini yake imeongezeka. Zamani hiyo hapo ilikuwa ni bei tofauti. Zamani ilikuwa ni hizo hela za Kirasha hizo hapo ambazo zilikuwa ni dola 8,000. Ndio zamani ilikuwa ni hiyo hapo, ilikuwa punishable hiyo hapo all 3 years in jail. Hiyo ndio kwa sheria hiyo hapo. Sasa hivi imebadilika 5 years jail au wameongeza imekuwa 3 milioni hizo sijui Russian rupees, whatever, I don't know how to pronounce that thing. 3 million up to 5 million. Sasa je, hizi 3 million kiasi gani? 3 million hizo Russian whatever hizo currency yao ni dola 38,772 na senti hizo hapo, ambazo ni hela ndefu sana, karibia dola, karibia shilingi milioni 85 tunaweza kuzungumzia Kitanzania. Ignorance of the law is not the defense of the law. Na anazungumza kwamba hiyo information even kuinclude kwamba liability hiyo hapo inakwenda watu wanaweza commit using information telecommunication kwenye internet. Huyu dada amepost kwenye Instagram, kwa hiyo kosa lake ndio hapo, amekamatwa, hakuna hiyo hapo. Ni kosa kubwa sana katika nchi unazokwenda. Kwa mfano makosa mengineyo, mfano unaweza kusema kuna kitu kinaitwa watu kukojoa barabarani au kwenye vichaka kama huyo mtu, ni makosa makubwa sana katika hizi nchi. Marekani mfano, kuna sehemu zingine unaweza kuwa sex offender unalipa fine dola 1,000 mpaka 10,000, inategemea na nchi, jimbo na jimbo. Then kuna makosa, mtu mwingine anakuwa na chupa ya pombe, hiyo chupa ya pombe imefunguliwa wazi, alafu kama umekunywa pombe nusu afu kaifunga na kifungo chake ukaweka chupa ndani ya gari. Marekani ile ni kosa kubwa sana, hata kama ni siku 5 zimepita, unaita ni open bottle ya alcohol, kesi yake ni kubwa sana. Kuna nchi zinginezo watu wengine labda unazaa mtoto ulipi child support, it's okay. Hizi nchi sio okay. Kwa hiyo it's not about Russia. Ukienda kwa nchi yote ile pale, lazima ujue sheria za nchi zinasemaje. Sio kwamba unafika katika nchi unaweza kufanya mambo yako sema, "Oh, you know I didn't know." Kwa mfano Marekani, mtu una green card, kutobadilisha address yako endapo ukihama anwani ya mfano unakaa address A ukahamia address B, usipobadilisha address ile pale ndani ya siku 10 kisheria, kama ni mtu ambaye unasema kwamba ni mtu mwenye green card, unatakiwa uwe deported, wakunyang'anye green card yako, lakini watu wanyang'anywi, lakini ni sheria, lazima ujue hizo sheria. Sikuja kutokea useme, "Oh, nilikuwa sijui." So those are the few things usual on EBM Scholars. We talk to people. We want people to go to other countries, represent Africa, but also to make sure that we succeed. By succeeding is to avoid unnecessary crimes. Kama za namna hiyo hapo. And ignorance of the law is not the defense of the law. Nashukuru sana, lakini pole sana kwa huyu dada na familia yake, lakini at the same time hii ni fundisho na nini watu kukumbuka kwamba napoenda katika sehemu fulani, hata mtu mzungu akija Tanzania hawezi kwenda katika kiuno kwenye kaburi la Mwalimu Nyerere tukamwacha, lazima tumfunge katika nchi ya Tanzania. Itakuwa ni the highest degree of disrespect to our great leader Mwalimu Nyerere. So the same way katika nchi ya Russia wanavyochukulia mtu ndio kupigana vita. So hivyo ni vitu ambavyo inabidi tuvifahamu. Unapoenda katika nchi fulani, kuna vitu vingine hata kama sio sheria, kiutamaduni lazima ujue. Kabla hujaenda katika kiuno sehemu ile pale, je, hilo eneo ni eneo kama la memorial kama namna ile pale au nini? I believe she didn't know kama hilo ni war memorial. Na I believe alikuwa hajui hilo ni kama hii ni nice area. Makaburi ya wenzetu sio kama makaburi ya sisi. Makaburi ya sisi wa Afrika kule ni maeneo ambayo mtu unaogopa takwenda kwa sababu ni pachafu au kuna majini. Lakini makaburi ya wenzetu pamejengwa, kuna maua, wewe unaweza sijui kama ni kaburi labda hiyo memorial, ukaona nafasi nzuri ukaanza kukatika kiuno, ukaanza kufanya twerking. Matokeo yake ndio haya hapa. So you need to know these things before you go to foreign land. Iwe unaenda hata kama ni Kenya, unatoka Kenya unaenda Uganda, you need to know their regulations. Usije ukasema "Ah, hawa jamani madikteta, hawa jamani vipi?" These are the regulations. Hakikisha unatagi rafiki yako, hakikisha una share video hii, na wale ambao wanafuatilia video zangu kwenye Kiswahili wanakuja kwenye EBM Swahili na kwa Kiingereza katika EBM Scholars. Asanteni sana. Again, this is EBM Ernest Boniface Makulilo nikiongea toka Missouri, Marekani.